Endapo wewe unasema mambo yasiyo na busara, mimi ndiye nina akili, wewe huna akili. Utaniona nina kiburi. Hiyo kiburi yangu inatokana na nini? Sina kiburi, ila nataka nitafute amani na wewe, ndio maana nimekaa kimya. Kukaa kimya sio kwamba unamdharau yule mtu. Si hata wazazi anaweza akajitrompe kila moja siku, shetani anamtumikisha, anaanza kukuropokea maneno ya ajabu. Lakini wewe nyamaza kimya, si ni mzazi. Ukiona ameshapumzika mfuate. Ama mama, umesema lile jambo kwa nini? Kwani wewe sio mama yangu? Na utasikia amesema kwamba nilisema mambo yale kwa sababu nilikuwa na hasira. Na hapo umepatana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii 34 ikasemaje hapa? Mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyo na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na mwenye dhambi. Mimi sasa ninapokujibia wewe kwa maneno ya kistaarabu, nasema huona mkosa adabu. Ninapokujibia tena unaona mimi ni mkosa adabu, na wakati niliponyamaza ulisema kwamba nina kiburi. Hey, maneno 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 hayo. Jambo muhimu ambalo naweza nikakushauria ndugu yangu, ukiona mtu amekuja mna panic hivyo, mpatie muda hata wiki mbili, atuliza hasira yake, ndipo sasa umwendee umweleze nimekosa nini hadi unitamkie maneno mabaya kama haya. Sisi ni ndugu, sisi tumezaliwa familia moja.